Saizi ndugu mpenzi na mtazamaji unazidi kuifuatilia chaneli ya Mussa Chessa Online TV. Ni siku nyingine ya leo, Mungu ameweza kutupa kibali kuweza kufika mahali hapa. Ni safari ndefu na kwa muda mrefu sana, ndio maana majira kama haya ndio tumeweza kuripoti na kuwasili mazingira kama haya hapa. Mazingira haya hapa tumempata ndugu yetu mpendwa hapa, kama unayemuona, anayo mengi sana ya kusema ambayo Bwana amekwisha kumtendea katika maisha yake, na hapa tuko nyumbani kwake. Utakwenda kuyafahamu mengi, utakwenda kuyasikia mengi ambayo Mungu amemtendea katika maisha yake hapo awali, ambayo ndio imekuwa imetufanya iwe ni sababu ya sisi kuweza kufika mazingira kama haya hapa. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpendwa.
Amina sana.
Habari za uzima?
Tunamshukuru Mungu.
Samani tuweze kupata majina yako tafadhali.
Amina, alikuwa Yaishi Kaitira.
Aishi Kaitila. Anaitwa Aishi Kaitila. Umefanikiwa kuoa ndugu yetu?
Na mke mmoja na watoto 8.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unakwenda kwa jina gani?
Naitwa Egoni Juma.
Anaitwa Egon Juma. Umefanikiwa kuwa na familia kiongozi?
Sijawahi kuoa.
Lakini una watoto au?
Nina watoto wawili.
Amina. Ndugu mpenzi na mtazamaji, nipende kukusii na kukuomba usiweze kutoka katika video yako, kwa sababu ni mengi sasa unakwenda kuyafahamu, ni mengi sasa unakwenda kuyajua ambayo Bwana amekwisha kuyatenda. Na hapa tupo katikati ya watu ambao Bwana amekwisha kuwatendea miujiza mingi na mikubwa kupitia mtumishi wake Mussa Chessa. Ndio maana imetugharimu kuweza kuchukua muda mrefu na kufunga safari kuweza kuwasili na kufika mazingira kama haya hapa, ili kuweza kukuhabarisha wewe mpenzi na mtazamaji unayezidi kuifuatilia channel ya Mussa Chessa Online TV uweze kufahamu kuwa Mungu hakukosea kumuokoa Mussa Chessa, na alikuwa na nia na dhumuni la kuweza kuwaokoa watu wake kupitia mgongo wa Mussa Chessa. Naam, kupitia yeye tunakwenda kuyafahamu mengi sana ambayo Mungu amekwisha kumtendea. Utakwenda kufahamu, maana watu kwa macho ya kawaida walikuwa wameshamkatia tamaa kulingana na hali aliyokuwa nayo hapo awali. Wengine wakadiriki kumtangazia hata mauti, lakini Mungu kupitia uwezo wake na kupitia mtumishi wake ameweza kumtoa katika ile hali ambayo wanadamu walikuwa wameshamwandalia kwamba tayari huyu ni marehemu mtarajiwa, kwamba huyu tena kupona ni vigumu kulingana na hali aliyokuwa nayo hapo awali. Lakini kupitia kipindi hiki cha Mussa Chessa Online TV unakwenda kuyafahamu mengi na ni jinsi gani Mungu aliweza kumtoa huko ambako wanadamu walikuwa wamemhesabia na kumweza kumfufua katika ulimwengu wa roho na kumtengeneza ile afya yake. Nao mpaka dakika hii tumepata muda na wasifu wa kuweza kuwa naye tena. Karibu ndugu mpendwa, kwa niaba ya kuweza kuambia watazamaji jinsi gani Mungu ameweza kufanya muujiza juu yako.
Kwanza namshukuru Mungu kwa makubwa aliyonitendea. Ilikuwa mwezi wa 12 2021. Nikashikwa na ugonjwa kwenye shingo. Ikaja kama uvimbe, kuwa uvimbe sio uvimbe. Nikapelekwa Baptisti. Baada ya kupelekwa Baptisti ule ugonjwa ukashindikana. Nikapelekwa Maweni. Kupelekwa Maweni ule ugonjwa ukashindikana. Wakasema kuna muombaji. Huyo muombaji anaitwa Mussa Chessa.
Mussa Chessa.
Nikapelekwa huko nikaombewa. Baada ya kuombewa nikaanza kupata nafuu. Kupata nafuu ndo Mungu akaniwezesha ule uvimbe ukaisha, ikabaki kama nani, kama kovu. Lakini namshukuru Mungu alizidi kuniombea sana. Watu walishakata tamaa wakijua kabisa ishi siponi, nimeshakufa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, Mungu yupo. Mussa Chessa alifanya maajabu makubwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka sasa nishakuwa mzima.
Umezungumzia baada ya kuwa umeshikwa na ugonjwa, umepelekwa Baptisti, umepelekwa Maweni. Labda ningependa ukaweza kuwafafanulia watazamaji wanaokusikiliza kwamba Maweni ni nini na Baptisti ni kitu gani?
Ni sehemu wanapotoa huduma.
Huduma za kimaombi? Naam. Ni kama hospitali.
Hospitali.
Okay. Kwa Maweni na Baptisti ni hospitali. Lakini ulipoenda huko
ikashindikana. Baada ya kushindikana tukamuona Musa Nkinye kwenye mtandao.
Okay.
Tukamuona anavyoponyesha watu kwenye huduma za Mungu. Familia ikaamua kunipeleka kwa Musa.
Aha. Kwa hiyo hadi kuchukua jukumu la kuangalia mtandaoni ni kwamba yani, kwa nini mlimtazama, mlimwangalia Mussa Chessa? Je, mlikuwa mna taarifa naye au Hebu tueleze ni chanzo cha wewe kuingia mtandaoni kwa niaba ya kumuona Mussa Chessa, nilikuwaje kwaje?
Kulingana na mambo anayofanya makubwa.
Aha.
Jina lake inafahamika sana, ndio tulimuona kwenye mtandao.
Okay. Ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani unaona ni jinsi gani Mungu anavyozidi kumtumia Mussa Chessa kwa niaba ya kuweza kuokoa na kuponya wenye uhitaji wa kuponywa na yeye anayeponya, nikimaanisha Mungu. Hebu niambie, baada ya kufika kwa Mussa Chessa kipi kilitokea na mlipokelewaje na mlihudumiwaje, na mpaka sasa ni kuna utofauti kati ya kule Baptist ulipokuwepo na kwa Mussa Chessa kwa niaba kupata maombi, kuna utofauti ambao mliupata hapa katikati?
Kuna utofauti nilipata kulingana na huduma nilizopewa.
Karibu.
Kwa kweli aliniombea sana. Ile hali nilikuwa nayo Maweni ikabadilika kulingana na uwezo wake Mungu anao.
Okay.
Nikaombewa, akaniombea, nikapona.
Na aliyekuombea ni Mussa Chessa. Aha.